Wiki hii Harmonize amefunguka masuala mbalimbali katika mahojiano na kipindi cha XXL, ikiwemo sababu ya Killy na Cheed kuondoka na vitu kama hivyo. Nataka usikilize kidogo tu kile alichokisema kuhusiana na issue ya Killy na Cheed.
Kwa sababu kwa mfano kama alipo Killy na Cheed, mimi niliwaita nikawashauri, nikamwambia kwamba hey, wazee, hivi mnaonaje mkitafuta record label nyingine, kwa sababu mimi naniuma spend a lot, natoa mahela kibao alafu I get nothing from muziki, si ndio? Mnaonaje mkitafuta kampuni nyingine? Me I'll be proud, I'll be here, nitawa support. Na nimefanya investment kubwa sana, kwa mfano kwa Killy, Cheed, mamilioni ya pesa ambazo siwezi kuyazungumza, lakini huenda ningefanya vitu vingine ingenifaa. Na nikamwambia kwamba me I don't own any content, yani nyimbo zote ambazo ume create, ambazo record label imelipa kila kitu, hamna mtu atakaye kuuliza, go with that.
Wow.
Sio, umeelewa? Go with that. Mnaonaje? Umeona? Of course ilikuwa ni ngumu kwa sababu maisha ambayo kwa wanaishi na unajua kabisa, labda niseme kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote ambaye yupo kwenye record label, ametoka tu anaendesha gari, usidhani kwamba eti gari bana kanunuliwa, kwa sababu muziki wa Tanzania haulipi kiasi hicho. Lakini inapokuwa ni kwamba okay, tuna push it, lazima tuonekane tuna mionekano mizuri, lazima tuonekane tuna sehemu nzuri, iko rahisishe kuja studio and all that. Nikwambie kitu, drive gari yako, documents hizi hapa, utakapoanza kuingiza pesa utakuwa unatoa wewe mwenyewe kidogo kidogo, wewe mwenyewe kidogo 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 mpaka unamaliza. Hata mimi gari yangu ya kwanza record label ilinikopesha milioni 18 nakumbuka. So sasa watu sasa hivi wanaichange, wanaona kama kwamba ati msanii akiwa kwenye record label basi amenunua gari, ni gari yake, akitoka kwenye record label asipokuwa nayo wamemnyang'anya. No. Sio, umeelewa?
Of course.
So I have to clear that. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu kwamba bana, mimi nadhani hivi vitu vinaweza kuwaumiza nyinyi, mkiona mimi na bro nasafiri hapa na shemeji yenu naenda sehemu, mkaanza kudhani kama da bro anakula hela zetu bwana. Ila mi jamaa wanilipia, umeona bwana. Kwa hiyo mi free, yani mimi naandikisheni na naandikia termination contract, then mkahangaike maisha mengine. Fanyeni, mkihitaji msaada wangu muda wote ni Asubuhi nasikia watu wako BASATA.
That's what's up.
Sema imekuwaje tena? Ngoja kushtuka, kumbe kushuka kwenye mpira sasa ili kupata mpira mwingi, tatizo ndio linaanza hapo. Sasa mpira si mimi ninayetoa, ni uongozi akina Jembe ni bwana, Jembe ndio tunafanya bwana, tuchukulie dogo bwana 20 ndinga aendeshe, atakuja kuwa mkubwa bwana, tu believe kwenye talents. Na Jembe ana noma bwana, Chopa anafanyaje bwana, bwana milioni dogo ndinga, si ndio? Sasa wanapotaka wanapo wako tayari au situation haiko sawa kumove kwenda sehemu nyingine. Sasa zile ni mali za watu, sio Harmonize tena. Umeona? Kwa hiyo najitahidi kuzungumza na ndugu zangu, lakini nadhani time after time pia nao sio wanakuwa watanielewa.
Sisi.
Sasa kupitia Insta story, Killy kafunguka mazito kuhusiana na upande wake wa story hii. So nakusomea hiki kirefu ambacho amekieleza kwenye Insta story. Nasema, kwanza kabisa usingeweza kutulipisha hata sumni kwa sababu wewe ndo ulivunja mkataba. Hiyo ingekuwa ni vichekesho. Na kali ya mwaka zaidi na zaidi, wewe ndo tulitakiwa tukulipishe. Yaani utulipe. Mfano tungesema twende mahakamani alafu sheria ifuatwe. Bro, hivi unafikiri ungechomoka? Ila sisi watoto wa mjini tukasema tufunike kombe mwanaharamu apite, kila mtu aendelee kufanya michongo yake. Alafu pili, sio Killy na Cheed tu, hakuna msanii yoyote aliyewahi kuwa hapo akarudisha pesa, kwa sababu hapo hakujawahi kuwa na mifumo wala misingi ya urudishaji pesa, zaidi ya wewe mwenyewe tu ndio uliyekuwa ukiingiza pesa. Mlishawahi kunikatalia kufanya show ya milioni 10 na mpaka advance milioni 5 ilishaingizwa kwenye akaunti ya ofisi, na huyo mtu nilimleta mpaka kwako. Maskini ya Mungu, sikuwa hata na mia. Mamangu mzazi anaumwa nyumbani, wadogo zangu wamerudishwa nyumbani, ada hakuna. Nikasema na mimi nipate riziki, ila show mlikataa. Nakumbuka hiyo siku nilivyorudi nyumbani nililia sana, sababu mpaka leo sijawahi kujua Mungu alivyokuwa fundi. Sasa tokea nimeanza kujitegemea mwenyewe nimeshaingiza zaidi ya milioni 40, na imetokana na mziki wangu huu huu. Nimenunua gari yangu kwa pesa yangu mwenyewe, mpaka nimeanza na ujenzi wa nyumba, kitu ambacho sijawahi kukitegemea kabisa kulingana na hali ilivyokuwa huko. Hicho unachokifanya sasa hivi bro ni kutaka kutuharibia career zetu ambazo tumezitengeneza kwa jasho na muda pia, kwa sababu hakuna uwekezaji wowote uliowekeza kwetu, na hiyo iko dhahiri kabisa na kila mtu anajua. Moja, kufanya video mbili mimi na Cheed kwa budget ya milioni 7, hasa huo ndo uwekezaji. Mimi niko mwenyewe sasa hivi najitegemea, nimeshoot video yani hurumie milioni 9, na hiyo ni video moja.
Halafu unakuja kuambia watu umetuachia video eti tuanze nazo maisha, na wakati hapo hapo ukamwambia Msafiri asitugee hizo video, na video zilikuwa na budget ya milioni 2.5 na nusu, 2.5 hivi. Ni lini hapo kati yangu mimi Chidi au Angela nani alishawahi kuandaliwa na ofisi event ya kwake peke yake ambayo inaweza ikawa hata na budget ya milioni 50 tu, photoshoot tu? Mtu akiomba pesa ulikuwa unasema tujiongeze, kwamba huwezi kutoa pesa ya photoshoot. Media tours za hapa hapa ndani tu, msanii akiomba pesa mafuta unamblue tick. Last time nilienda Arusha kushoot, pesa ya mafuta ulininyima, pesa hoteli ulininyima. Nimemaliza kushuti, pesa ya mafuta kurudi nayo ulininyima. Familia yangu ndo ilihangaika na mimi mpaka nimerudi da. Anaendelea, sijawahi kuongea chochote kile tokea nimetoka huko kwa sababu tu ya kuheshimu hicho hicho nilichokipata huko. Sikujali kama ni kidogo ama kikubwa. Tena hata ukiangalia interview zangu zote nimekuwa nikikukingia sana kifua. Nimeulizwa sana maswali ya kidwanzi kuhusu huko, ila sikuwahi kuropoka wala kuongelea kitu chochote kibaya, kwa kuona kuwa tayari nimesha move on na kuona kuwa ya huko ni yaache huko huko. Ila nimeshangazwa sana kuona interview uliyofanya bro, eti umewekeza pesa nyingi halafu hazikuwahi kurudi. Da jamani, hata uuze nyanya bila mifumo na misingi pesa irudi hata kidogo. Nimesikitishwa sana na interview yako bro. Nilisha move on na kudili na kazi zangu tu, mashabiki zangu ndio mashahidi wa hilo. Siongeagi kabisa, mi huwa nafanya kazi tu, ila kwa sasa hapana. Ukimya ukizidi sana unakuwa ni ujinga. Wacha niongee na mimi sasa. Tulishawahi kufukuzwa kwenye nyumba na kutolewa vyombo nje. Hakuna yeyote yule aliyewahi kujua wala kusikia hayo mambo. Tupo kwenye record label karibia miezi 4 tunatangatanga, hatuna pa kukaa. Shahidi Mungu kama anasema uongo, tumekaa kwa producer Moko miezi 4, hujui tunakula nini wala haujui tunalalaje. Lakini yote hatukuwahi kuongea. Halafu unasema uliwekeza pesa nyingi. Pesa gani? Msanii anatangatanga mtaani, hana mbele wala nyuma, ila hukuwahi kusikia tukiyasema haya yote. Tulikaa kimya kuona kuwa yana mwisho wake. Yaani kuhusu sisi bro, ni bora ungenyamaza tu au ungeongea positive kama mimi ninavyofanya nikiwa kwenye interview. Sisi pia ni binadamu na tuna familia zinatutegemea. Ulichokiongea kipo sawa kabisa bro. Ni kama unataka kuharibu au kudidimiza biashara yetu, sio sawa kabisa. Alafu nasema eti ilipofika swala la kurudisha magari eti tulikuwa tunang'ang'ania. Da, tunang'ang'aniaje magari yaliyoandikwa majina ya ofisi ili iweje na wakati sio mali yetu? Ukiwa unajaribu kuweka mambo sawa, uonekane uko sawa, huna baya. Jaribu kuangalia maneno ya kuongea my brother, na sio kumdidimiza mtu. Halafu pia kilichotupeleka BASATA ni kutaka kila kitu kiende kwa muda ili na sisi tuendelee na kufanya kazi zetu kama wasanii wengine, kwa maana tuna familia pia, na BASATA ni walezi wetu sisi wasanii. Sasa kwa nini tusiende BASATA? Ulitaka tusiende ili iweje? Na wala hatujaenda pale kwa ajili ya magari yenu bro. Tulienda BASATA kwa ajili tu ya kutaka kujua hatima yetu, na sisi tukiwa kama vijana tegemezi pia. Hiyo ndio posti ya mwisho ya Killy. Na amesema kwamba walikuwa wanaishi maisha magumu sana, wanatangatanga, walifukuzwa, vyombo vikatupwa nje, wakaenda kuishi kwa Moko producer pale miezi mingi tu. Harmonize hakuwa anawajali, ana blue ticks, lakini ndio hivyo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.